Habari zenu
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadil Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo ni siku nyingine tena ninarudi tena kwa lengo la kuendelea kumpuliza huyu Wahabi mchanga katika ukatoliki wao. Na kama ilivyo kawaida nilimuahidi nikamwambia kuanzia sasa ukitoa asubuhi nitakupuliza asubuhi, na ukitoa mchana nitakupuliza mchana, na ukitoa usiku nitakupuliza usiku huo huo, kwa kuwa namna ambavyo wewe ulivyo, kwanza upati tabu namna ya kuweza kukupuliza katika hali namna moja ama nyingine. Mtoto huyo wa Kikatoliki mchanga huyu amekuja tena, na bahati mbaya basi amekuja katika hali ambazo kwanza haelewi mada anayozungumzia ni nini. Katika hichi alichokuja sasa hivi kakimbilia katika neno la Allah. Sasa neno Allah sisi tumekwisha lieleza kwa ufasaha, wenye akili timamu wamekwisha elewa na hatuna haja ya kurudi huku katika mambo tulipoweza kupamaliza. Kwa mimi nitakwenda kwa haraka katika jambo husika. Mtoto huyu Katoliki huyu mchanga wa Kiwahabi amekuja akasema kwamba ananizungumzia mimi kwamba mimi ni mwanafunzi niliyehitimu chuo cha matusi. Hichi ni kitu ambacho yeye anakizungumza huyu, lakini kwa bahati mbaya sana hata neno matusi hajui, maneno makali hajui. Sasa je, hichi anachokwenda kukisema una hakika kama atakuwa anakijua kweli?
Katika video hii insha Allah utakwenda kujionea mwenyewe virozo vya ajabu vilivyofanywa na mwanafunzi aliyehitimu katika chuo hodari cha matusi.
Hii ni hatari sana. Yaani hata neno tusi hajui, maneno makali hayajui. Unafikiri kuna kitu gani tena hapa? Mukaddima umeshakufa, mawaidha vipi yatafaa? Hii ni hatari sana. Sasa mimi naomba nikwambieni, nilipomwita mwana haramu si tusi. Hili ni lazima, ni sifa ambayo kwa sifa hizo yuko nazo yeye zinamtambulisha kwa jina hilo, na hili siyo tusi. Kwa hivyo kwa kuwa hajui hata sifa ni nini na tusi ni nini, ndiyo maana leo anakuja kusema kwamba mimi nimemtukana. Hatari sana. Hebu we mtoto, unaenda kacheze unapochezaga. Watu wapo katika dini, na dini haiwezi kuendeshwa na porojo na watoto wasiojua katika masala mazima ya dini. Akaja huyu mtoto wa Katoliki mchanga katika Uwahabi akaendelea akasema, anasemaje? Huu mchezo ufanyaje?
Mchezo huu hautaki hasira, twende taratibu taratibu,
Ala, kumbe wewe upo katika mchezo, wapo katika dini, wewe unaita mchezo. Da, pole sana. Basi mimi nakwambia sisi hatupo katika mchezo, sisi tupo katika dini. Wewe katika michezo, chukua watoto wenzio, nendeni mkacheze mnapochezaga. Ndugu zangu, huyu mtoto huyu wa Kiwahabi mchanga katika Ukatoliki, yeye alikuja na mchoro katika clip iliyopita. Clip yake iliyopita alikuja na mchoro ambao unaonesha sikio. Na katika mchoro huu ulisema kugawanyika sehemu ngapi?
ambapo sikio limegawanyika sehemu kuu tatu.
Sehemu tatu, sawa. Sehemu ya kwanza sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani. Swali langu la msingi kwako, nataka kujua, je, kwa mgawanyo huu wa masikio haya kwa sehemu tatu, ni sikio gani ambalo litaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Swali namba moja. Na swali namba mbili, baada ya kujua ni sikio gani litakaloulizwa na Allah, ni sehemu gani hiyo ya sikio hiyo itakayoulizwa na Allah, ili watu wapate kufahamu katika hizo sehemu za sikio, ikiwa wewe unasema hiyo hiyo asamu ndiyo sikio lenyewe. Ndugu zangu, mtapata kubaini mtoto hana chochote anachokijua katika masala mazima ya kiilmu. Hana chochote kabisa anachokijua katika masala mazima ya kiilmu. Mtoto huyu akaja akaendelea kusema eti anarekebisha katika sehemu ambayo ilionekana ina makosa kwa macho yake. Ehe, wewe unasemaje?
Sasa nikakufundisha kwa kina ya kwamba laiti kama ningesema as-sam'u la khariji ingekuwa ni sawasawa na kusema al-udhunu al-kharijiyya, kwa sababu vyote ni sawa.
Kwa hiyo nataka kusema udhunu kwa Hamza na samu ni kitu kimoja. Muongo mkubwa we. Acha kuongopea mawahabi. Mawahabi unawafanya ni watu wajinga sana. Kwa hivyo we muongo. Samu ni kitu kingine, udhunu ni kitu kingine, na itabaki kuwa hivyo, na wala jambo hili halibadiliki, isipokuwa kama wahabi wenzio wataona kama ni kitu kimoja, kwa sababu umeshaona ni wapumbavu na wao wanaamini katika upumbavu ambao wewe uliowaaminisha wao. Sasa mtoto huyu akaja akaendelea kusema, akasema kwamba kama utasema udhunu na samu hichi ni kitu kimoja, ehe, wewe unasemaje? Udhunu na samu, je, ni kitu kimoja?
As-sam'u na al-udhun ni kitu kimoja.
Muongo we. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, na ndiyo maana hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hakusema pale udhunu, alisema asamu, kwa sababu kila kitu anajua kwa mahala pake. Allah anajua kikikaa hapa kitagusa sehemu fulani kwa malengo yake, na malengo hayo yanajua kwa nini kayasema hivyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko wazi kabisa kabisa. Sasa kwa bahati mbaya basi, huyu mtoto huyu wa Katoliki, Wahabi wa Katoliki mchanga, akaja akaleta kamusi. Mtoto huyu akaja akaleta kamusi. Sasa kwanza lazima jamani tufahamu nini maana ya kamusi. Kamusi sio elimu. Kamusi ni tafsiri ya neno. Ili upate elimu, baada ya kupata lile neno unatakiwa uingie ndani ya lile neno ndipo na upata elimu. Haijawahi kuwa kamusi ikawa ndio elimu yenyewe, haipo duniani, haipo kabisa. Na hata kukuta pia kamusi anaweza kupa elimu kutokana na ile tafsiri. Baada ya lile neno anakupa tafsiri ile neno inapatikana 1 2 3, inakuta sehemu 1 2 3. Na kanuni ya kamusi mimi ninavyofahamu na ndivyo utaratibu namna lugha zilivyo, kamusi, mwandishi wa kamusi anaweza akaandika neno kwa lugha za watu tofauti tofauti, lakini pia baada ya kuandika lile neno kwa kamusi yake na kulifasiri katika lugha tofauti tofauti za watu tofauti tofauti, ili kamusi sasa hufika mahala kueleza sasa undani wa fasiri yake inagusa sehemu fulani, sehemu fulani na sehemu fulani. Na ndio maana hata mwenye kamusi hii aliyoleta yeye, angalia maneno aliyoleta yeye katika kamusi yake. Ehe, haya maneno wewe umeyaonaje?
Bainishia, je, al-udhun inaweza kuwa ni as-sam'u na as-sam'u inaweza kuwa ni al-udhun? Ukiangalia hapo utakumbana na neno limeandikwa sam'u, sam'un masdaru sami'a. Achana na hilo neno, teremka chini kabisa utakutana na neno hapo limeandikwa as-sam'u al-udhun. Ala, kumbe as-sam'u pia ni al-udhun na al-udhun vile vile ni as-sam'u.
Hapana. Hebu anza hapo juu.
Utakumbana na neno limeandikwa sam'u, sam'un masdaru sami'a. Achana na hilo neno, teremka chini kabisa utakutana na neno hapo limeandikwa as-sam'u al-udhun.
Hapana, makosa. Ili upate maana hicho ulichokisoma hapa chini, anza kwanza hapo juu. Mwalimu sasa anakufundisha ili unayasoma saizi upate maana yake, lazima uanze hapo juu. Hebu soma hapo juu.
Utakumbana na neno limeandikwa sam'u, sam'un masdaru sami'a. Achana na hilo neno, teremka chini kabisa utakutana na neno hapo limeandikwa as-sam'u al-udhun.
We mwanafunzi gani usioelewa? Hebu anza hapa juu ili uweze kupata maana ya haya unayosoma muda huu. Hebu anza hapa juu, panasomwaje?
Utakumbana na neno limeandikwa sam'u, sam'un masdaru sami'a. Achana na hilo neno, teremka chini kabisa utakutana na neno hapo limeandikwa as-sam'u al-udhun.
Ndugu zangu, hebu zindukeni.
Zindukeni. Na huu utaratibu anaosoma huyu kijana Mkatoliki wa Kiwahabi huyu, namna alivyo, ndio Wakatoliki wote wa Kiwahabi wote duniani kote, kuanzia aliyemwanzishia mpaka kufikia yeye kwenye uchanga huu wa Ukatoliki wao wa Kiwahabi, wote wana staili za namna hii. Sasa mimi nataka nimfundishe ili muone kama mtoto huyu ni mweupe, hana chochote anachokijua katika masala mazima ya kiilmu, zaidi ya kusema sema kama anavyosema sema Kasuku, anasema asichokijua. Ndivyo namna unavyoweza kuona. Sasa hapa juu hapa ndipo kunaweza kukamaliza haya yote aliyoyasema yeye. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Naomba sasa nimfundishe. Hapa juu huyu mwenye kamusi mwenyewe ye anasema kama ifuatavyo. Anasema asamu, kwamba hili samu, usikivu au kusikia ni nini? Huyu bwana mkubwa ye anasema asamu kuwatun fil udhuni. Huyu bwana mwenyewe anajua kama hili neno usikivu au kusikia, anasema ni nguvu, anasema ni nguvu inayopatikana ndani ya sikio. Sasa kama yeye mwenyewe anajua kwamba hii asamu ni nguvu inayopatikana ndani ya sikio, kwa nini asiseme hii samu ni sikio? Yeye mwenyewe anajua kwamba ili samu iweze kuwa ni nguvu inayopatikana ndani ya hilo sikio lenyewe. Huyu bwana mkubwa huyu akaendelea kusema biha tudrakul aswatu, kwamba akaeleza sasa kwamba kupitia hiyo asamu hufahamika masauti mbalimbali ambayo kwa hiyo haya masauti yanasikika kutoka kwa yule ambaye anayezungumza au wazungumzaji, awe ni mmoja, awe ni wawili, au ni watatu, au ni zaidi. Yale masauti yanayosikika ndiyo hayo ambayo sasa yanatoa fasiri ya asamu. Sasa kwa kuwa yeye mwenyewe mfasiri wako anajua kwamba asamu sio udhunu, kwa maana ndio sikio lenyewe hili kinyamanyama hichi, anaelewa kwamba ndiyo maana akaja akasema asamu kwamba kuna mchakato ambao unafanyika pale, mchakato ambao inapatikana nguvu ya sauti zinazopitia ndani ya hilo sikio, na kisha sasa sikio hilo likaja kufasiri masauti yale ya masauti ambayo yaliyoweza kusikika au yaliyozungumzwa na wale wazungumzaji, akimaanisha kwamba hiyo asamu sio hichi kisikio unachokiona hapa kinyamanyama hichi. Kwa hivyo jamani, hebu muelewe vizuri. Sasa yeye mtazameni, akaja huyu bwana mkubwa baada ya kufasiri hapa juu hiyo kamusi yake, akaja akasema asamu al-udhunu. Mtazameni huyu kameme huyu.
Sam'u al-udhun. Ala, kumbe as-sam'u pia ni al-udhun na al-udhun vile vile ni as-sam'u, ikiwa na maana ya sikio. Kwa tuliposema al-udhunul kharijiyya, wala tusingekuwa pia tumekosea kama tungesema as-sam'ul kharijiyu.
Mtazameni mtoto alivyo ni mtu mpuuzi kupita anavyofikiri. Eti akaja akakimbia haya maneno ya mwanzo, akaja kwenye maneno yanayofuata akasema asamu al-udhunu. Hebu mrudishe mumsikie.
Sam'u al-udhun. Ala, kumbe as-sam'u pia ni al-udhun na al-udhun vile vile ni as-sam'u.
Anza juu we mtu. Mbona huelewi wewe? Hebu anza juu hapo. Ehe. Unasemaje?
Sam'u al-udhun. Kumbe as-sam'u pia ni al-udhun na al-udhun vile vile ni as-sam'u.
Hapana, mwalimu nakufundisha. Mbona huelewi? Hebu anza hapo juu.
Kumbe as-sam'u pia ni al-udhun na al-udhun vile vile ni as-sam'u.
Haya, nadhani mmeelewa sasa kwamba huu mtoto huu ni debe tupu, halina chochote linachokijua katika masala mazima ya kiilmu. Sasa tazameni, baada ya haya maneno aliyoleta yeye kwamba asamu al-udhunu, akaja hapo chini kwenye kamusi yake hiyo hiyo maneno hayo hayo, huyu bwana mkubwa akasema asamu almasmuu. Tazameni sasa, mtapata kubaini kwamba huyu mtoto Ukatoliki umemkaa vizuri kichwani kwake, huyu hayupo katika dini huyu. Sasa hii almasmuu hii ni ismul maf'uli. Sasa kama ndivyo ilivyo, maana yake sasa inakuwaje wewe uje useme kwamba hilo ndo yani samu ndo hichi kidubwasha hivi? Uone kama huyu bwana mwandika kamusi ni mtu mwenye maarifa makubwa sana, anakuonyesha kwamba hicho anachokisema wewe kwamba kwa uchambuzi wake hakieni sama na maneno yako, wewe unaporoja, unadanganya watu, na huyu bwana mkubwa unamsingizia. Sasa huyu bwana mkubwa akasema Almasmuu ni kile kilichosikika au kile kilicho yule msikilizaji aliyosikia ile sauti inayokuja kikasikia kilichosemwa. Je, sauti ile kilichosemwa ni kizuri au ni kibaya? Kilichosemwa ni cha Mwenyezi Mungu au ni cha kishaitani? Hapa huyu bwana anajua. Ndio maana akasema katika hali za namna hii. Sasa wewe unakuja unasema ni kitu kimoja. Asamu ni kitu, ni samu ni sawa sawa na kusema udhunu. We nani kasema? Muongo. Muongo kabisa we. Huna chochote unachokijua katika masala mazima ya kimaarifa. Huyu bwana alivyonifurahisha, baba kamusi yake aliyoleta hapa, aliyoleta kamusi yake, bwana mkubwa akaendelea kusema. Akasema asamu, akasema adhikru. Hebu tazameni jamani. Naomba niulize swali. Kama bwana mkubwa anajua kwamba asamu adhikru, kwa maana kwamba usikivu ni kumbukumbu. Naomba niulize swali, je, toka lini kinyamanyama hichi kikatunza kumbukumbu? Naomba kuuliza jamani, hebu tuamkeni basi kwanza. Hichi kisikio kinyamanyama hichi lini kiliwahi kutunza kumbukumbu? Nyie mshtuki kwamba inafahamika kwamba hata huyu bwana mkubwa kamusi anajua kwamba ilivyo asamu ipo kule ndani ambapo inapatikana katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, ndio ambayo inatunza kumbukumbu, kumbukumbu ambazo itakufanya sasa wewe uanze kukumbuka yale ambayo uliyosikia miaka miwili iliyopita au dakika 10 zilizopita au muda huu unaonisikiliza mimi, una kumbukumbu zinajitunza pale katika sehemu inaitwa asamu. Maana yake si hichi kinyamanyama, maana yake ipo katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, na hii inafanyika kupitia michakato ya sikio. Kinachokifanya hili lidibwasha hili ili tusema likawa katika spika, kinachokifanya linakusanya yale mawimbi, migurumo na mivumo, inapelekwa kama sehemu ya hewa, kisha ndani inafanyika mchakato wa kubadilishwa na kuwa katika mfumo wa umeme, na kisha umeme sasa ndio inapelekwa katika sehemu inaitwa asamu. Sababu mwanadamu anapata kutafsiri kile alichokisikia na kumbukumbu inatunzwa hapo katika sehemu ya ubongo, na haya kayafanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maana maalum, na ndiyo maana huyu mwanadamu ataulizwa katika yale ambayo aliyoyasikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hebu tuamkeni. Huyu mtoto huyu mkatoliki mchanga huyu hana chochote anachokijua katika masala ya kimaarifa. Ni kasuku wa kawaida tu anayesema sema asichokijua anachokisema, na wala sishangai yeye analeta asichokijua, na ndio mfumo mzima wa mawahabi wa Katoliki wote duniani, ndivyo namna walivyo. Tunaendelea, mtanielewa tu taratibu. Nilimwambia tena naye neno kwa neno, jino kwa jino. Simuachi asubuhi, simuachi mchana, simuachi jioni, simuachi usiku. Nitaruka naye tu mpaka kieleweke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ehe, alivyo sasa mtoto alivyo ni mkurupukaji huyo. Akaenda tena kwenye kamusi ya pili. Hapo ndo utacheka vibaya mno. Ehe, kamusi ya pili wewe umeleta unaisomaje?
Na hiyo ni kamusi nyingine inayojulikana kwa jina la Lisanul Arab ya Ibn Manzur. Anasema waqala ba'dhuhum as-sam'u al-masdar, na wamesema baadhi yao neno as-sam'u ni masdar, lakini wasimu al-ismu, kama ikija kwa kutia kasra sin ikasomeka asimu, ina maana ya al-ismu, yaani jina. Kisha Ibn Manzur akasema, ambapo ndio mahalu shahid, wasamu aidan al-udhun, na asamu vile vile ina maana ya neno al-udhun, yani sikio. Ala, kumbe asamu ndiyo al-udhun na al-udhun ndiyo asamu.
Nadhani mmemsikia. Ehe, na baada ya kuisoma wewe umeielewaje?
Asamu ndiyo al-udhun na al-udhun ndiyo asamu.
Muongo we. Acha uongo kuongopea watu. Huna chochote unachokijua katika masala mazima ya kimaarifa. Huyu mtoto akaja akaleta tena maneno ya bwana mkubwa mwingine akasema kamusi nambari 2. Akaja akasema maneno yafuatayo, utangulizi wake maneno yake anasema hivi: waqala ba'dhuhum, kwamba wamesema baadhi yao. Jamani, hebu muelewe kitu kimoja. Tunaposema waqala ba'dhuhum, wamesema baadhi yao, wewe unaelewa nini? Ndugu zangu, Tukisema wamesema baadhi yao, maana yake wapo waliosema wenye akili mfano ya huyu Mkatoliki mchanga, na wapo watu wenye akili na maarifa sawa sawa hawakubaliana haya anayoyasema hapa. Sasa kama watu wenye akili sawa sawa hawakubaliana na haya, basi watu wenye akili za hovyo, watu wenye Katoliki mchanga na Wahabi kama huyu kijana huyu, ndio wanaokubaliana maneno ya staili ya namna hii, kwa sababu wapo wanajua kama hawa waliosema, wajua watu wa mfano wao wapo, ndio maana na wao wakayasema wakijua kwamba wafuasi kama wao wapo watayasema haya maneno. Kwa hiyo watu wanatisha sana. Kosa tunaposema baadhi yao inafahamika kwamba ni baadhi ya watu fulani wanakubali. Kuna watu wenye maarifa makubwa na wenye akili sawa sawa wanakataana haya mambo katika hali za namna hii. Sasa huyu bwana mkubwa akaendelea akasema, jambo la kwanza kabisa akazingatia akasema asamu almasdaru, kwamba ukisema neno kwamba ukisema asamu almasdaru, maana yake hii neno masdaru ni kitu ambacho kimebeba vitu vingi ndani yake. Maana yake sasa kuna mchakato ambao unaofanyika ili kupatikana neno linaloitwa asamu. Katika kamusi yake hii, huyu bwana mkubwa yeye mwenyewe anaelewa ili liwe jina basi natakiwa lisomeke kama ifuatavyo: asimu ndiyo linapatikana kuwa jina. Sasa sijui tu mtoto huyu Ukatoliki umemkaa vizuri mpaka hata Uislamu kwa maana ya dini yenyewe haielewi. Wewe unapaswa ufahamu Biblia na Ukristo tu, sio katika masala mazima ya Kiislamu, kwa sababu hili neno ni neno ambalo katika dini, na wewe dini huijui. Wewe unajua masala mazima ya kimisalaba na Ukristo basi ndicho ambacho kinachotakiwa wewe ukifahamu. Katika masala ya dini wewe hujui chochote. Na ndio maana bwana mkubwa aliposema asimu, maana yake anajua kwamba hili linatengenezwa, hili linatengenezwa hapa, sasa linapatikana neno jina katika hali za namna hii. Sasa hebu ifike mahala uelewe kwamba wewe ni mtu mweupe sana katika masala mazima ya kitaaluma, katika masala mazima ya kielimu, au katika masala mazima ya kimaarifa katika hali za namna moja ama nyingine. Na ndio maana huyu bwana mkubwa akaja akaeleza haya masala kwa ufasaha wa hali ya juu mno. Wewe tu na Wakatoliki wa kiwahabi wenzio ndio hawaelewi, na ndio maana wanakuona wewe ni miongoni mwa watu ambao at least wanasema sema kama kasuku ndio katika hali tu za namna hiyo. Kwa sababu bwana mkubwa kaeleza vizuri tu. Kwa kitu cha msingi ambacho wewe utaweza kukisema, ndugu zangu, hebu zindukeni. Huyu mtoto huyu Mkatoliki mchanga wa kiwahabi hata kulipwa tu hayana yasema, hajaanza kulipwa, ndio anatazamwa, anafikiriwa, at least akiendelea endelea ndo aanze kulipwa. Anakuleteni haya mauzauza, na Wakatoliki wenzie wachanga wa kiwahabi na wao wanabeba. Ni hatari sana ndugu zangu. Mimi hapa naomba nitoe angalizo. Huyu mtoto huyu Mkatoliki mchanga wa kiwahabi huyu, yeye anakuja anasema kwamba watu wamemtukana, na mwanzoni kabisa si tulimkalia kimya, lakini na sababu ya kumpa jina la mwanaharamu ni kwa sababu alikosa adabu. Anategemea yeye amseme vibaya shekhe wetu kwamba sisi tumchekee huyu Mkatoliki mchanga tumchekee sisi. Kwa sababu zipi za kumchekea? Hilo swala halitawezekana na haliwezi kutokea, na kipo kile ambacho kinaweza kikafikia watu wakakufua kwa kuchekelea kwa upuuzi ambao unaoendelea. Kwa hivyo jamani, ndugu zangu, mzinduke kabisa, mzinduke kabisa, mkae mko macho kwamba hakuna yoyote ambaye atakayekuja kumsema vibaya shekhe wetu wa aina yoyote mahala popote, kwamba akamsema vibaya na wakati unampima mizani yake, taaluma yake, uwezo wake, lakini pia namna alivyo, hawezi kufika hata kikanyagio chake hakanyagi, tukamchekea. Hilo swala haliwezekani, halipatikani na wala hatutalivumilia. Akija mtu mchana tutaruka naye mchana, akija asubuhi tutaruka naye asubuhi, akija jioni tutaruka naye jioni. Na nilikuahidi we Mkatoliki mchanga wa kiwahabi wewe, sitakuacha kuanza leo, nitakupuliza kweli kweli, yani mpaka kieleweke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu tunazo. Habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Kikatoliki.